Viongozi wa kina mama sasa wanataka nafasi zaidi za uongozi, wakitaja idadi yao serikalini kuwa ndogo. Katika uzinduzi wa kitabu cha kiongozi wa wachache bungeni Milly Odhiambo, viongozi hao wamewataka wawaniaji wa kike wengi zaidi wajitokeze kuwania viti tofauti vya ubunge. Stephen Letoo ana maelezo zaidi.
Shamra shamra, sherehe na nderemo zilisheheni katika hafla ya uzinduzi wa kitabu cha Rig or Be Rigged kilichoandikwa na mbunge wa Suba Kaskazini na kiranja wa wachache bungeni Milly Odhiambo. Ni katika hafla hii ambapo viongozi wa kina mama wakiongozwa na kinara wa NARC Kenya Martha Karua,
Stand up to your feet, mikono juu alafu click. Tuliza pesa alafu one
Gavana Gladys Wanga na Anne Waiguru wametaka nafasi za kina mama bungeni ziongezeke maradufu.
I know I ran as deputy or running mate to Raila Odinga last elections, but I want to here declare that my second name is not deputy. When I run next, do not expect me to be deputy.
When you hear people talking about replacement, they are only mentioning male names. Kwani hapa kwa hii meza naangalia hapa tayari naona wengi wengi who can be also deputy president. Yeah? So if it comes to replacing, hata women, let us also put our foot forward.
Viongozi hao aidha wamesema kuwa kuna haja ya kulegeza kanuni za uchaguzi kwa kina mama, ikiwemo kupunguza pesa zinazotozwa wawaniaji viti mbalimbali ili kutoa nafasi kwa mtoto wa kike.
If you go to Millie's constituency, anywhere in Suba North, any day, just walk there. There is a funeral, there is a function, there is anything. There will always be a representative of Honorable Milly in that function, wherever it is. And I hope she has told that story of networking in the book. How do you keep your presence, even if you're not there yourself?
Rig or be rigged. But I can imagine that was a catchy title. It says something about our politics, the truth about our politics. Sometimes we don't want to look at ourselves in the mirror and face the realities of what our country is. But it says something about us.
Kitabu hicho kimenukuu ugumu wa kina mama kuchaguliwa kuwakilisha maeneo bunge na msukumo kwa viongozi hao wanaotaka nafasi ya naibu rais kwa kila uchaguzi iwe ya mwanamke.
As women, we should not allow the thought that women, when you're nominated, it is tokenism. Actually, we've all gone through a process of nomination. Each woman here who's been nominated has a story. It wasn't easy.
Babu Owino, we nakusikia ukisema kingpin. Hata mimi ni queen pin. Sio wewe tu kingpin. Hata mimi ni queen pin. Let the men not be the ones who think they can go away with everything. Women must be counted where it matters.
This is a book worth buying for schools to help mentor young girls, to help mentor upcoming leaders in schools.
Waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na waziri wa mazingira Aden Duale, waziri wa kawi Opiyo Wandayi na wabunge kadha wa kadha. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.